Ya Narok, watu wawili wamejeruhiwa kwa kupigwa risasi kutokana na mvutano kati ya jamii hasimu katika eneo hilo, na maafisa wa usalama wamekuwa wakifanya tu mkutano ili kuendelea au kuhakikisha kwamba usalama unazingatiwa katika eneo hilo. Tatu, rais aingilia kati kusaka usalama kule Lamu. Alifika kule kuzungumza na viongozi wa kaunti hiyo ya Lamu kuhusiana na usalama, na ametoa tahadhari au onyo kwa wale ambao wanatoa jumbe za chochezi au wale ambao wanachochea kuhakikisha kwamba usalama haufiki au haupo katika eneo hilo. Mtazamaji, kumbuka kwamba ni tatizo la usalama ambalo limeendelea sana kwa muda katika kaunti hiyo. Mwisho kabisa, muuaji wa Ivy Wangechi afungwa miaka 40 gerezani. Huyu muuaji, mtazamaji, ni Naftali Kinuthia ambaye alipatikana na hatia ya kumua Ivy katika chuo cha kikuu cha Moi mwaka 2019. Kumbuka kwamba ni kesi ambayo imekuwa ikiendelea kwa miaka 4 na kwa sasa amefungwa kwa miaka 40 gerezani. Tukiendelea na taarifa zetu, hali ya taharuki inaendelea kushuhudiwa eneo la Transmara, kaunti ya Narok, baada ya watu wawili kujeruhiwa kwa kupigwa risasi eneo la Angata Barrakoi. Maafisa wa usalama waliandaa mkutano wa amani pamoja na wazee wa eneo hilo kusaidia kutatua chanzo cha kisa hicho. Maafisa hao wanaitaka jamii kushirikiana nao kupitia nyumba kumi kama njia moja ya kuleta amani katika eneo hilo. Kamishna wa eneo hilo Isaac Masinde amewasihi wote walio na silaha ambazo hazijasajiliwa kuwapa maafisa wa polisi, huku wakitaka jamii kushirikiana na vitengo vya usalama. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali kuwakamata washukiwa waliohusika na shambulizi hilo.
Jana nilikuwa nimetembelea ndugu yangu ambaye anafanya kazi huko Lolgorian. Sasa tulipokutana na ndugu yangu akaamua tuende pamoja nyumbani. Saa ile ilikuwa saa 7. Saa ile tulikuwa tunaelekea Lolgorian, tukasikia vita imeanza huko town.
Mimi naomba nyinyi msichukue sheria mkononi, achia sisi. Hii maneno waziri anajua na anajua niko hapa. PS wetu wa Interior anajua, Regional Commissioner na security team anajua, hata rais mwenyewe anajua. Kwa hivyo nimekuja hapa kufanya kazi ya serikali.